Habari za saizi, naitwa Mwalimu Happiness Yohana kutoka kampuni la Edukea. Mtakuwa nami katika somo la maarifa ya jamii, na leo tutajifunza mada yetu mpya inayosema rasilimali zetu. Tunavyozungumzia kuhusu rasilimali, ni kitu chochote ambacho kina thamani na inahitajika kwa watu, kwamba ni jumla ya vitu vyote ambavyo vina thamani na vinahitajika kwa watu, ambavyo wanaweza wakavitumia na vinaweza vikawa vina faida katika maisha yao. Rasilimali zinaweza kujumlisha nishati, huduma, maarifa au mali nyingine ambazo zinaweza kutoa faida kwa binadamu. Kwamba rasilimali zote zinaweza kujumlisha nishati, huduma, maarifa au mali nyingine ambazo zinaweza kuwa na faida kwa binadamu, zinaweza kumsaidia katika maisha yake ya kila siku na kuwa na faida kwake pale anapozitumia ama pale zinapokuwepo. Rasilimali zinapatikana katika mazingira yetu, ama rasilimali zinazopatikana katika mazingira yetu, kwamba ni rasilimali gani ambazo zinapatikana katika mazingira yetu yanayotuzunguka, ama ni rasilimali gani ambazo zipo katika mazingira yetu yanayotuzunguka. Rasilimali kama maduka, mifugo, miti, magari, mbuga za kitaifa, mabwawa, ardhi, miundombinu ya mawasiliano na kadhalika. Hizi ni baadhi ya rasilimali ambazo zinapatikana katika mazingira yetu na ni rasilimali ambazo zinaweza kutoa faida kwa binadamu na zinatusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Kwa mfano, rasilimali kama vile maduka, hizi ni rasilimali ambazo watu huzianzisha kwa lengo la kufanya biashara mbalimbali ili ziweze kuwasaidia kupata kipato kidogo ambacho kitaendesha maisha yao ya kila siku na kupata huduma zao muhimu kama vile mavazi, chakula pamoja na malazi. Vile vile tunapozungumzia mifugo, kwamba ni wanyama wote ambao wanawafuga na wanaweza kuwasaidia katika shughuli mbalimbali za maendeleo, mfano ng'ombe, punda na kadhalika. Kwamba mtu anapokuwa anafuga ng'ombe anaweza kupata mazao mbalimbali yanapotokana na mifugo hiyo, kisha yale mazao anapokwenda kuyauza yanamsaidia yeye mwenyewe kupata fedha kidogo itakayokidhi mahitaji yake ya kila siku. Mfano wa mazao kama vile nyama, siagi, maziwa na kadhalika. Vile vile tukizungumzia kuhusu mito, pia ni rasilimali ambayo inapatikana katika mazingira yetu, kwa sababu rasilimali kama vile mto ni sehemu ambayo hupatikana maji, hivyo kumsaidia binadamu kupata maji ambayo yatamsaidia kumwagilizia mazao yake mashambani. Vile vile magari husaidia katika kusafirisha mizigo mbalimbali kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hata kusafirisha binadamu wao wenyewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Vile vile tunazungumzia mbuga za kitaifa, kwamba mbuga za kitaifa nazo ni rasilimali za nchi yetu, kwa sababu ni rasilimali za nchi yetu ama ni rasilimali ambazo zinapatikana katika mazingira yetu, kwa sababu zinahifadhi wanyama tofauti tofauti ambao wanyama hao watalii mbalimbali huenda kutembelea na kutoa fedha, na hivyo tunapata fedha za kigeni, hivyo kutusaidia sisi wenyewe kukuza uchumi wa nchi yetu. Vile vile mabwawa ni sehemu ambayo kunakuwa na shimo sio la kina kirefu ambayo inatusaidia sisi wenyewe kupata maji ambayo inaweza kutusaidia katika kumwagilia katika kilimo chetu, kumwagilia mazao yetu na kadhalika. Ardhi ndiyo rasilimali mama ambayo imebeba kila kitu, kwamba bila ardhi huwezi kuwa, hapawezi kuwa na bwawa, bila ardhi huwezi kufuga, bila ardhi huwezi kutengeneza barabara ambazo zitakusaidia kuhamisha mizigo yako na kadhalika. Miundombinu ya mawasiliano vile vile inakuwepo katika mazingira yetu ya kila siku ili iweze kurahisisha mawasiliano kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hata kuwasiliana na mtu aliyoko umbali kutoka sehemu ambayo wewe mwenyewe upo. Kuna faida mbalimbali zinazozipata kutokana na rasilimali zetu. Faida ya kwanza nasema rasilimali hutumiwa kwa madhumuni kadhaa, kwamba rasilimali inapotumika hutumika kwa madhumuni kadhaa, hivyo tunapata faida mbalimbali kutokana na rasilimali hizo. Faida ya kwanza, uwepo wa maduka na ardhi huchangia katika kuunda ajira na kuongeza pato kwa familia. Kama tulivyosema kwamba maduka ni sehemu ya rasilimali ambazo zinapatikana katika mazingira yetu. Hivyo faida ya maduka ni huchangia katika kuunda ajira, kwamba mtu anapokuwa anafungua duka lake kubwa ana uwezo wa kuajiri vijana mbalimbali ama watu mbalimbali ambao watamsaidia kuendesha biashara yake ama watamsaidia katika mauzo.
Vile vile unasema kuongeza pato kwa taifa, kwamba mtu anapokuwa anauza bidhaa anapata kiasi fulani cha fedha, hivyo akishatoa pesa yake ambayo amenunulia mzigo, kuna faida ambayo anaipata kupitia bidhaa zake. Hivyo ile faida ndio inayomsaidia kuongeza pato la familia yake na kuweza kurekebisha mambo mbalimbali ama kuendesha shughuli mbalimbali katika familia. Vile vile faida nyingine ya rasilimali ni misitu, hutupatia dawa. Kama tulivyosema, kuna rasilimali mbalimbali zinazopatikana kwenye mazingira yetu kama vile misitu. Misitu hutupatia dawa kwa sababu kwenye misitu kuna miti mbalimbali na baadhi ya miti hutumika kama dawa. Mfano mti wa mwarobaini, ule mti ni maarufu na ndio mti ambao unatusaidia watu kupata dawa kwa ajili ya magonjwa mbalimbali, mfano malaria na magonjwa mengine. Vile vile faida ya misitu inachangia uundaji wa mvua. Tunaamini kwamba sehemu ambazo kunakuwa na miti ya kutosha ama kunakuwa na misitu, kuna uwezekano mkubwa wa eneo lile kuwa na mvua za kutosha, tofauti na eneo ambalo linakuwa halina miti. Hivyo eneo lile linaweza likawa jangwa na kusiweze kutokea mvua na kusababisha ukame. Hivyo tunashauriwa kupanda miti, kwa miti husaidia ama huongeza mvua pale inapokuwepo. Vile vile misitu hutupatia mbao. Vile vile miti ama misitu inayokuwa imepandwa inayopatikana kwenye mazingira yetu hutusaidia kupata mbao, ambao mbao zile tutazitumia katika ujenzi wa majengo na kadhalika. Vile vile misitu hutupatia mikaa na kuni. Vile vile misitu hutupatia mkaa na kuni za kupikia. Vile vile misitu ile ile tunayokuwa ipo katika mazingira yetu inatusaidia kupata mkaa pale unapokata mti na kuuchoma, hivyo kupata vipande vidogo vidogo vilivyoungua na ndivyo vinaitwa mkaa. Kwa hivyo vipande ambavyo tunavipata vinavyoitwa mkaa ndivyo vinatusaidia katika kupikia chakula chetu cha nyumbani. Mkaa, kuni, vile vile kuni ni vipande vidogo vidogo vya mti vilivyokatwa na hivyo vinatusaidia sisi katika kupikia chakula chetu. Vile vile mifugo hutupatia nyama, maziwa na samadi. Kama tulivyosema mwanzo katika utangulizi wetu kwamba rasilimali zinazopatikana katika mazingira yetu, moja ya rasilimali ni mifugo. Hivyo basi mifugo ile tunayokuwa tunaifuga inatupatia nyama, maziwa na samadi ambazo zinatusaidia kuendesha katika shughuli zetu za kila siku. Pia mtu anapokuwa anauza nyama anaongeza pato la familia, halikadhalika maziwa. Maziwa tunavyoyatumia sisi wenyewe yanaboresha mwili kwa sababu maziwa ni chakula cha protini. Vile vile samadi ama mafuta ambayo tunayapata kutoka katika mifugo hiyo. Vile vile ardhi yenye uoto mzuri hutupatia malisho ya mifugo yetu. Vile vile kama nilivyosema kwamba ardhi ndio rasilimali mama inayopatikana katika mazingira yetu. Hivyo ardhi ile ile inapotokea kumeota uoto mzuri ama majani mazuri yanaweza kutusaidia sisi wenyewe kulisha mifugo yetu na mifugo yetu ikaweza kukaa vizuri na kutusaidia katika shughuli mbalimbali. Mfano punda anaweza kutusaidia katika kubeba mizigo pale wanapokuwa wamepata chakula cha kutosha na wameweza kushiba. Vile vile nasema ardhi ni muhimu kwani inasaidia kilimo, ujenzi wa miundombinu kama vile barabara, majengo na kadhalika. Kama tulivyosema, ardhi ndiyo rasilimali pekee kuu ama rasilimali mama, kwa sababu bila ardhi hauwezi kutokea kilimo, bila ardhi hakuna ujenzi wa miundombinu kama vile barabara, majengo na kadhalika. Hivyo ardhi ndio nguzo kuu na ndio inayosimamia kama rasilimali kuu inayotufanya sisi wenyewe tuweze kufanya kilimo, vile vile kujenga miundombinu mbalimbali, majengo, barabara na kadhalika. Hivyo basi, baada ya kuangalia faida za rasilimali, vile vile kuna changamoto katika uhifadhi wa rasilimali zetu. Changamoto hizi tunazozipata ama changamoto zilizopo katika uhifadhi wa rasilimali zetu ili ziweze kuendelea, kuna changamoto baadhi tunazipata ambazo zinakwamisha maendeleo. Mfano, watu kuchoma misitu. Changamoto ya kwanza ni watu kuchoma misitu. Asilimia kubwa ya watu wanatoka sehemu hii na kwenda sehemu ambazo kuna misitu ama kuna miti ya kutosha na kwenda kuchoma misitu ile kwa lengo la kupata mkaa na kadhalika. Ama wengine wanachoma tu misitu ile kwa lengo la kuharibu vitu mbalimbali. Hivyo basi tunapokuwa tunachoma misitu, kwanza tunaharibu, kwanza tunaweza kusababisha ukame. Vile vile tunapochoma misitu tunaweza tukafanya wanyama ambao wanakula majani kukosa chakula, vile vile sisi wenyewe binadamu kukosa mvua ambayo itatusaidia katika kilimo ili mazao yetu yaweze kustawi vizuri.
Vile vile utupaji wa taka usiofaa, kwamba watu wanachukua takataka wanaenda kuzitupa kwenye vyanzo vya maji. Kuna takataka zingine zina kemikali, hivyo unapokwenda kuzitupa kwenye maji inaweza kusababisha vifo kwa mazao ambayo yapo majini kama vile samaki na kadhalika. Vile vile uharibifu wa vyanzo vya maji, kwamba watu wanakuwa na uharibifu mkubwa wa vyanzo vya maji kwa kwenda kumwagia ama kufanya chochote kile kwa lengo tu la kuharibu vyanzo vile vya maji. Vile vile malisho katika misitu na vyanzo vya maji. Katika misitu yetu mingine ambayo tunatumia kama hifadhi, watu wanatoka sehemu ile na kwenda kupeleka mifugo yao ndani ya hifadhi. Hivyo wanyama waliomo ndani ya hifadhi wanapelekea kukosa chakula. Vile vile watu wanaofuga wanatoka sehemu ile wanapeleka mifugo yao kwenye vyanzo vya maji. Hivyo watu wanapokuwa maji yale yale, wanyama wanatumia maji yale yale, kwamba mifugo yako inaenda kunywesha sehemu ile ile. Vile vile na binadamu na wao wanahitaji kutumia maji yale yale katika shughuli zao za kila siku kama vile kunywa, kupikia, kufulia na kadhalika. Hivyo unavyobeba mifugo yako na kuipeleka katika vyanzo vile vya maji, unaweza ukasababisha madhara, unaweza ukasababisha magonjwa mbalimbali, kwa sababu wanyama watakojolea mule mule, haja yao kubwa watatolea mule mule na kadhalika. Kwa hivyo unapokuwa wanafanya kitendo kile, binadamu anapokuja kuyatumia maji yale anaweza kupata magonjwa mbalimbali kama vile kichocho na kadhalika. Vile vile mbinu duni za kilimo, kwamba mtu anakuwa sana uwezo mkubwa wa kulima ama sehemu fulani inastawisha vizuri zao fulani, lakini watu wanakuwa hawana zile zana ambazo zitawasaidia kurahisisha kilimo na kupelekea kupata mazao ya kutosha ambayo yatawasaidia kupata chakula na hata kuyauza ili kupata fedha kidogo zitakazowasaidia kuendesha maisha yao ya kila siku. Baada ya kuangalia changamoto, tunaweza kuangalia jinsi ya kuhifadhi na kulinda rasilimali. Ni namna gani tunaweza kuhifadhi na kulinda rasilimali zetu? Tunatakiwa kulinda vyanzo vya maji na miundombinu, kwamba kila mtu awe mlinzi wa vyanzo vyako vya maji. Huruhusiwi kupeleka mifugo yako sehemu yenye vyanzo vya maji ama kupitisha mifugo yako maeneo ambayo yana miundombinu. Ama mtu unakuta muundo barabara imetengenezwa vizuri, hivyo mtu anaanza kung'oa vile vyuma ambavyo vimewekwa kwa pembeni ya barabara, huo tayari ni uharibifu wa miundombinu. Vile vile unapopeleka mifugo yako katika vyanzo vya maji, ile mifugo inavyokwenda unaingiza mule mule na binadamu maji yale yale wanatumia, huo tayari nao ni uharibifu wa vyanzo vya maji. Jinsi nyingine ya kuhifadhi na kulinda rasilimali, tunaambiwa kwamba kukataza shughuli za ukataji miti ovyo, kwamba serikali inatakiwa kukataza watu shughuli za ukataji miti hivyo, kuzuia watu kukatakata miti ovyo, japokuwa tumeshasema kwamba misitu inatupatia mkaa pamoja na kuni ambazo zinasaidia kupika. Hivyo basi, ama misitu ile inatusaidia kupata mbao ambazo zinatusaidia katika kujenga nyumba. Hivyo basi watu wanatakiwa wasikate kate sana miti ovyo, kwamba leo amekata anakata miti mingi na kesho tena anakata miti. Hivyo basi anatakiwa pale ambapo mtu anakata mti anatakiwa apande mti mwingine, kwamba ili kulipa mti ambao ulikuwepo sehemu hii umekatika, hivyo anaweza akatengeneza mti mwingine na ukastawi vizuri na ukasaidia katika maeneo haya. Vile vile kupanda miti ili kuzuia mmomonyoko wa udongo. Vile vile tunatakiwa kupanda miti katika maeneo yetu, angalau inasadikika kwamba kila nyumba angalau ina miti hata miwili ambayo itakuwepo maeneo yale. Hivyo basi watu wanavyokuwa wanapanda miti inaweza ikazuia mmomonyoko wa udongo. Vile vile kuweka sheria za kulinda mazingira, kwamba serikali inatakiwa kuweka sheria mbalimbali za kulinda mazingira ama za kulinda rasilimali kwa kuhimiza, mfano kuweka sheria na kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tunatakiwa tufanye usafi katika mazingira yanayotuzunguka pamoja na kupanda miti kila siku. Vile vile kuweka sheria mbalimbali kama vile mtu anapokata mti anatakiwa apande mti na kuhudumia vizuri hadi utakapostawi. Hapo ndipo mwisho wa mada yetu ya rasilimali zetu. Vile vile baada ya kujifunza, kuna zoezi fupi ambalo tutatakiwa kulifanya ili tuweze kupima kama tumeweza kuelewa vizuri na tumeweza kujifunza vizuri. Swali la kwanza nasema, taja njia tatu ambazo zinaweza kutumiwa kuhifadhi mazingira. Hapo unatakiwa kutaja njia gani ambazo unatakiwa kutumia ili kuweza kuhifadhi mazingira yako yaweze kuwa mazingira safi na mazingira bora. Vile vile swali la pili ni nini kitatokea kama rasilimali halizohifadhiwa, ama ni nini matokeo ya rasilimali zile zisipohifadhiwa Vizuri. Je, ni nini kitatokea? Hivyo basi tutatakiwa kuandika matokeo ambayo yatatokea kipindi ambacho rasilimali hizo hazitohifadhiwa vizuri, ama madhara ambayo yatatokea kama rasilimali hazitahifadhiwa vizuri. Tumejifunza changamoto, faida na hata kutambua rasilimali zetu. Hivyo tunatakiwa kubainisha, je, rasilimali fulani ni kitu gani ambacho kitatokea kama ikiharibika ama ikifanyiwa ikitumika tofauti. Baada ya kujaza maswali, vivyo kunaandika maswali ya kweli au si kweli. Hapa natakiwa kuandika kweli kwa sentensi sahihi na si kweli kwa sentensi ambazo si sahihi. Swali la kwanza anasema binadamu ni rasilimali. Hapo natakiwa kuandika kweli kama binadamu ni rasilimali, na jibu lako unatakiwa kulionyesha kwa mbele. Swali linasema binadamu ni rasilimali. Je, kweli binadamu ni rasilimali? Hapo natakiwa kufikiria rasilimali ni nini. Hapo ukishajua rasilimali ni nini na ukajua rasilimali zinazopatikana kwenye maisha yetu, vile vile unaweza kugundua jibu ambalo litakuonyesha kwamba rasilimali binadamu ni moja ya rasilimali au hapana. Kama ni kweli utatakiwa kuandika kweli, na kama jibu si kweli ama sentensi si ya kweli, unatakiwa ujaze jibu si kweli. Mbao, mkaa, mimea, dawa ni bidhaa za misitu. Vile vile swali lingine linauliza kwamba mbao, mikaa, mimea, dawa ni bidhaa za misitu. Hivyo hapo unatakiwa kusoma sentensi vizuri. Kama ukishajua kwamba sentensi hii ni sahihi, unatakiwa kujibu jibu la kweli, na kama sentensi itaonyesha kwamba sentensi hii ukishaisoma unaiona kwamba sentensi hii si sahihi, hapo ndipo utaweza kuandika jibu ambalo ni si kweli. Hapa tumejifunza mambo mbalimbali ama mazao mbalimbali yanayotokana na misitu. Hivyo utaangalia yale mazao ambayo umejifunza na haya ambayo yameorodheshwa ni moja ya bidhaa za misitu. Ukishapata jibu kama ni kweli utajaza kweli, na kama jibu ni sahihi utaandika kweli, na kama jibu si sahihi utajaza si kweli. Swali lingine, sio vizuri kutengeneza rasilimali zinazoharibika. Hapo unatakiwa kujifikiria mwenyewe kwamba mtu anapokuwa anatengeneza rasilimali zinapoharibika ni vizuri? Kama kweli ni vizuri na sentensi imekaa sawa ama sentensi iko sahihi, unatakiwa kuandika kweli. Na kama umesoma kwamba sio vizuri kutengeneza rasilimali zinavyotakiwa, kwamba hii sentensi imekaa si sahihi, vile vile unatakiwa kujaza jibu ambalo ni si kweli. Swali lingine sema ujenzi, mifugo, fanicha na nguo na nguzo za simu ni baadhi ya rasilimali. Kwamba ujenzi, mifugo, fanicha na nguo na nguzo za simu ni baadhi ya rasilimali. Tumejifunza rasilimali mbalimbali zinazopatikana katika mazingira yetu. Hivyo hizi hapo zilizoorodheshwa ni baadhi ya rasilimali ambazo unatakiwa kuzisoma. Kama ukijua kwamba rasilimali hizi zilizoorodheshwa hapa ni sahihi na kweli ni baadhi ya rasilimali, unatakiwa kujaza kweli. Na kama umesoma kwamba rasilimali hizi zilizoorodheshwa hapa si sahihi, hivyo jibu lako utaambiwa kujaza si kweli. Swali la saba, ikiwa hatutasimamia vizuri rasilimali tutakuwa na maendeleo. Ikiwa hatutasimamia vizuri rasilimali tutakuwa na maendeleo. Sentensi kama ukiisoma ukaona kwamba ni vizuri kweli, kama hatutosimamia vizuri rasilimali tutakuwa na maendeleo. Kama unaiona sentensi hii ni sahihi, utaandika kweli, na kama sentensi hii unaiona kwamba kuna utata, ikiwa hatutasimamia vizuri rasilimali hatutakuwa na maendeleo, na hapo utaweza kujaza si kweli kwa sentensi.